Imezungumzwa hapa kwamba uteuzi wa viongozi wa serikali na taasisi zake uzingatiwe sifa za kitaaluma na weledi na maadili. Ni jambo la msingi na ni muhimu sana katika ulimwengu wa leo. Ulimwengu wa leo ni ulimwengu wanaita wa kiweledi, yani meritocracy. Kwa hiyo hatuwezi kupingana nalo. Lakini of course baadhi ya wajumbe katika michango yao ndani na nje hata ya bunge, kwa njia moja au nyingine walitilia shaka hata sifa na weledi wa baadhi wateuliwa. Hili ni muhimu kama nilivyosema, tunasisitiza mambo matatu: weledi ni muhimu, maadili ni muhimu, lakini of course kufanya kazi kwa bidii ni nyenzo muhimu sana. Lakini nataka niwatoe wasiwasi waheshimiwa wabunge na hata Watanzania kwamba teuzi zetu ambazo zinafanywa na viongozi wetu zinazingatia sana vigezo hivi, kwa maana ya sifa za kitaaluma, sifa za kiweledi, sifa za kufanya kazi kwa bidii na hata sifa za kimaadili. Na wengi hapa jana mmepongeza hata baraza la mawaziri hapa kwamba tunachapa kazi kwa bidii. Na ukiangalia Mheshimiwa Spika, kwa mfano, wateule wa kwanza kabisa wa Mheshimiwa Rais ni baraza lako hili la mawaziri pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali. Na siamini kwamba kuna mtu anatilia shaka sifa za wajumbe hawa 25 wa baraza la mawaziri pamoja na manaibu wao. Lakini hata wa mawaziri wanatoka wapi? Mawaziri wanatoka miongoni mwa wabunge. Na mimi naamini hakuna mtu anayetilia shaka juu ya sifa za wabunge hili la 12. Mheshimiwa Spika, ukiangalia muundo wa bunge, nimefanya ka uchambuzi kidogo. Muundo wa bunge hili la 12 unaonyesha kuwa kitaaluma kwa mfano na kiweledi, 9% ya wabunge wana shahada za uzamivu, yani PhD, bunge lako Mheshimiwa Spika, akiwemo spika mwenyewe, 9%. Ukiangalia 34% wana shahada za uzamili, yani masters degree, 34. Kwa hiyo ukijumlisha tu masters na PhD unazungumzia 41%. 21% wana shahada ya kwanza. 32% wana ama diploma kidato cha 6 ama kidato cha 4. 4% peke yake ndo darasa la 7 katika bunge lako hili. Sasa utahoji vipi juu ya sifa za kitaaluma, kitaalam na kiweledi wa bunge hili? Mimi nimefanya uchambuzi, ni moja ya mabunge ambayo sifa hizo hapa Afrika zipo juu sana, wakiongozwa na spika wake. Sasa utatilia shaka juu ya weledi wa spika wa kitaaluma, integrity, bidii? Tafadhali sana. Sasa ukisogea katika wajumbe 25 wa baraza la mawaziri ambao wanatokana na bunge hili, 28% wana shahada za uzamivu, 36% wana shahada ya pili, yani masters. Yani Mheshimiwa Spika, baraza hili 61%, takriban theluthi mbili wana masters na PhD. 8% wana shahada ya kwanza, wameishia hapo. Utatilia vipi shaka juu ya weledi na sifa za kitaaluma za baraza hili la Dr. Samia Suluhu Hassan? Kwa hiyo tunaweza kukosoana kwenye mambo mengine, lakini sio juu ya sifa za kitaaluma, za kitaalamu, za kiweledi. Sifa hizi katika bunge hili na katika baraza hili zipo za kutosha. Tunachopaswa kuimarisha ni mifumo yetu ya uwajibikaji na kuendelea kujenga uwezo wa watu wetu katika utumishi wa umma. Hatuwezi kukata mwembe, Mheshimiwa Spika, mwembe wote kwa sababu tu ya kuoza kwa mamembe mawili. Hapana.
Kama kuna mawembe mawili ndani ya utumishi wetu wa umma tutashughulika nayo ambayo imeoza, lakini hatuwezi kukata mwembe mzima.